Kisugu Mikoi tuko naye hapa bwana kujua kile ambacho kinaendelea kwenye uga wa kimichezo. Tupo naye hapa kujua mambo kadhaa. Bwana Mikoi, Simba Sports Club watu wanasema ni mfupa mgumu sana nyinyi kwenda Libya kupata matokeo. Ni kitu kigumu mno. Unaweza wanasema ni kitu kigumu mno kwa sababu hamna record ya kupata matokeo kwenye viwanja vya Afrika ya Kaskazini. Hamjawahi kupata matokeo hayo. Historia inaonyesha hivyo. Wydad mmecheza nao mara mbili, mmeshindwa kupata matokeo Kaskazini. Al Ahly vivyo hivyo, mshakula pale goli 5, mkala goli 1, Singesha kutokea kama sare, sikumbuki kitu kama hicho. So historia kuna JS Saoura, mshaenda kule mkashindwa kupata matokeo. Watu wanasema kwamba Simba ya msimu huu ikitoboa kwenda makundi ni mafanikio.
Hawajui Simba hao.
Kisugu.
Kwa miaka 5 mfululizo, ukitafuta klabu yenye mafanikio hususan katika mashindano ya yanayoandaliwa na shirikisho barani Afrika, kwenye vilabu vitano Simba ipo.
Kwenye vilabu vitano
Simba ipo vitano tu Simba ipo.
ya shirikisho.
Waliofanikiwa kucheza makundi na robo fainali katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho kwenye bara la Afrika ndani ya miaka 5 mfululizo, Simba Sports ipo.
Ipo. Sawa sawa.
Achana na watabiri hawa, achana na vishakunaku hawa. Sisi ndio wakombozi wa taifa hili kuhusu swala la michezo. Tunakwenda Libya, tunawaheshimu sana Al Ahli Tripoli ya Libya, na sio Al Ahly tu. Sisi Simba wote duniani ukitutajia swala hili neno linaitwa mechi, huwa tunaliheshimu.
Kitu?
Kitu kinachoitwa mechi sisi tunakiheshimu. Tunaamini kwamba wapinzani ni wazuri, tunaamini wapinzani wako kwao, lakini kama kanuni au sheria ya FIFA itatumika vizuri, wao wataingia 11 kama sisi tutakavyoingia 11. Al Ahli Tripoli hatoki.
Kisugu. Jeuri hiyo
Alafu Waarabu hawa mnapozungumza, kuna Waarabu original na Waarabu feki. Sisi tunaenda kukutana na Waarabu feki, Waarabu original wa mpira wanajulikana bwana.
wa mpira.
Wao umewataja hapa wa Morocco wale, Wydad Morocco.
Mmeenda mara mbili mmeshindwa kutoboa.
Ule uwanja mfalme wa tano wakati
Mohamed wa tano.
Mohamed wa tano ule umeamua kuwa sehemu moja ya majonzi na vilio, sala na dua. Wewe wakati ushaanza kazi ya utangazaji au bado?
Ya muda mrefu zishaanza.
Sasa shughuli ile ndio anakwenda kuipata Al Ahli Tripoli ile. Na tunakwenda kucheza dakika 45.
Ndio.
Maana yake tukipiga kule dakika 45, baada ya 45 tunakupiga Benjamin William Mkapa. Hii ni chukua nafasi nimuombe sana sio wa Simba.
Ndio.
Jumatatu tunataka tiketi ziwe mtandaoni. Alhamisi inayokuja tiketi tumefanyaje?
Maliza.
Tunataka kujaza full house afu tukamwambia wa Libya mmeingia katika sehemu ambapo haistahili kuingia nyinyi.
Mmeingia chaka sio.
Kwa hiyo lazima nikiri, tunakwenda kukutana na timu ngumu. Tunakwenda kukutana na timu ambayo ina mipango na mikakati kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Ndio ndio.
Lakini wao kama wazuri, sisi ni wazuri zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa tuchukue nafasi mashabiki wa Simba, tubaki kwenye dua na sala, tuwaombee wachezaji wetu, Mungu aendelee kuwapa afya njema. Mimi naamini watakwenda kutekeleza matakwa ya wana Simba ambao tunahitaji kuiona Simba inafanya vizuri.
Young Africans umeona na mchezo dhidi ya CBE ya Ethiopia. Mechi ambayo watu wengi wanajiuliza. Unaungana na baadhi ya watu wanaozungumza kwamba Young Africans amepata mchekea.
Kuna mwimbo mmoja wa Zalamo kwetu kule Msanga kule, wanasema katikati ya bahari ni muokoe na hihiri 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 hihi.
Msangachole.
Bunda hilo, katikati ya bahari ni muokoe. Huu upepo ushakuwa unavuma vibaya, mawimbi yanapiga, chombo chini kinaanza kutoboka, maji yanaanza kuingia. Unaweza ukaangalia kwa mwenzako kumwombea dua Mungu amnusuru? Unajiombea mwenyewe kwanza. Tuzungumzie Simba na Al Ahli Tripoli, tuachane na vizuruda wale.
Mwahitaji?
Tuachane na vizuruda wale, tuachane na kina hawa. Kuna muda mwingine uhitajike kumwombea mtu, unajihitajika kujiombea.
Ndio.
Sasa swali unaniuliza yeye sawa sawa, mimi sasa hivi jioni 100 sina kwenda Mbagala, alafu naambia Mungu mpe yule kwanza nauli, wewe mwenyewe unayo? Kwanza mwambie Mungu nipe mimi. Kule Mungu alichopanga ndio awape. Mimi najua Mungu alichopanga, wacha awape. Brother, Focus ya wanasimba sio habari ya Kagoma.
Ndio.
Focus ya wanasimba kuangalia namna ambavyo tunatoaje Al Tripoli.
Wanatoa mchezoni.
Na ndio maana
Wanatoa mchezoni.
management ya Simba kwa umakini wao, hakuna kiongozi wa Simba aliyotokea kuwajibu vizuri huda wale. Wale tutawajibu sisi. Sisi na wale ndio tunalingana.
Sasa nimekuelewa Kisugu. Kumbe ingoma imetengenezwa mali ya tweni mchezoni.
Kaka, ubaya ubwela huu.
Kwa mmeona Cuba, mmeona ubwela.
Ubaya watajitokeza.
Mmeona mbali sana.
Na siku hizi ukisema ubaya ubwela wanamalizia maneno sema na bado.
Ubaya ubwela unaendelea.
Na bado. Wanajua mmoja mmoja tu. Kaka, tuache propaganda kwenye mpira huu.
Ndio.
Turudi kuangalia ukisoma ule mkataba na niwaombe sana wachezaji wa Dar es Salaam Africans.
Lakini
Mi wengi marafiki zangu hususan wazawa wakasome article ya 15 wa ule mkataba. Na naamini ule mkataba umetumika kwa wachezaji wote.
Kisugu watu wanauliza
Kabla ya kuuliza, nendeni mkapeleke somo kwa wachezaji wazawa, warudi wakaangalie vizuri na wanasheria wao katika article ya 15 ya ule mkataba. Na naamini mkataba ule ambao unaonekana kwa Kagoma uliotumia ndio mkataba ambao uliotumia kwa wachezaji wote wazawa. Wende wakausome vizuri.
sawa Kisugu, lakini mbona kila siku nyinyi? Kila siku ni nyinyi.
Wakubwa sisi, wakubwa sheikh, wakubwa.
Lameck Lawi mlikuwa nyinyi. Mashaka mlikuwa nyinyi.
Mashaka anacheza cheza.
Ndugu yangu huyu nani Kagoma nao ni nyinyi. Mna shida gani Kisugu?
Kwanza sisi tunajua mali.
Wote mnaonewa, wote mnaonewa nyinyi.
Sisi
Haya, Wawesu nao mlikuwa nyinyi.
umemaliza Sheikh?
Ndio.
Sisi tunajua mali.
Listi ni kubwa.
Uweso yuko wapi sasa hivi?
Ipo Simba.
Au nakosea? Au Weso yuko wapi sasa hivi?
Yuko Libya. Lakini
Valentino Mashaka yuko wapi sasa hivi?
yuko Libya. Sawa.
Yusuf Kagoma yuko wapi?
Yupo Libya.
Lameck Lawi anacheza timu gani?
Yeye shaondoka. Shaondoka. Simba yule nimemkosa, yule nimemkosa.
Hao ndio Simba. Hao ndio Simba. Hao ndio Simba Sports.
Wazee Mafia.
Sisi tunajua taratibu za mpira. Mmoja wa wajumbe wa klabu ya Simba ameshakuwa makamu wa rais wa football katika Tanzania. Mmoja wa wajumbe wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba ameshakuwa makamu wa rais wa chama cha mpira Tanzania. Kweli sio kweli?
Kweli.
Tunakuwaje ni sina watu wa kubahatisha? Hatubahatishi sisi brother.
Lakini watu wanajiuliza maswali mengi sana. Hizi issue za contract hazijaanzia leo msimu huu.
Wale ukitaka kuamua, ukitaka kuwajua hawa wana propaganda, walifanya tarehe 4 kama kumbukumbu yangu itakaa vizuri, mwezi wa 8, walisema Mwananchi Day, si ndio? Wakatangaza wachezaji waliosajili. Waliotangaza wachezaji wangapi?
Wengi tu.
Kagoma alikuwepo?
Hakuwepo.
Sasa kama Kagoma hakuwepo, mchezaji wao vipi wa kumtangaza?
Wanaomba msamaha. Aombe msamaha.
Soma mahusiano yale ya mapenzi, wala ugomvi wa kifamilia, yale mambo ya kikanuni.
Sasa nasema itumike busara ama itumike sheria.
Hatutaki Kagoma busara, hataki Kagoma ombi msamaha. Article ya 15 anasema jambo lolote la kimgogoro la kimkataba likitokea, basi jambo hili la kwanza tunalipeleka FIFA, si waende? Waende. Alafu kuna mwamba mmoja akakaa katega, akaenda FIFA anamwambia wamesajili mwezi wa 4, mwezi wa 4 walikuwa na bani.